Hizo ni vitu zimetufanyikia sasa from 201 mpaka hiyo sasa niko 209. Hizo ni vifo nasema tu zinaenda hivyo. After 2 years, after one.
Na bado mlikuwa tu mahali pale.
Sasa tumetoka tumeulizana sasa ni nini, lakini sasa alikuwa ametuambia na mtanitafuta.
Hapo mmetoka sasa.
Sasa hiyo ndio vitu vilikuwa sasa vinaanza kwenda tu pa, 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 ni vifo tu.
Mm. Mm.
Bado nauliza kuosha miguu na kutukunywisha hiyo maji ilikuwa na nini? Kwa maana tangu hiyo hatukuwa na peace up to now. Hata hawa wasichana wawili kukufa ndio tulikuwa tumetoka sasa. Akasema vile alikuwa ameelekeza, akasema na mtanitafuta. Ya hivyo ndio sasa vitu zikaanza tu. Tujui kumbe msichana yeye alikufa tu kitambo, ako mochari. Huyu alikufa mwezi wa 4 na mwezi wa 10 huyu wa accident akakufa. Kwa sasa tulizika hawa wasichana wawili kwa mwaka mmoja.
Mm.
Na ni gospel dancer wa nani? Wa huyo. Huyo mtumishi alikuwa anampenda na ndio maana tukafanyia hivyo vyote kwake.
Mm.
Kwake ati anatuosha.
Our guest today, Monica. Imagine losing 4 family members each year, and the death of those family members were all prophesied by her pastor. Can you imagine? Mmepelekwa pale kanisani, mmeoshwa miguu, alafu from there you start losing your family members one after another. Na ni kila mwaka, akisema hii mwaka tarehe fulani ni hivyo. Monica is here, she's going to share her story. Karibu sana Monica.
Asante.
Naitwa Monica nani?
Naitwa Monica Msulwe, natoka Vihiga, nakaa huku Nairobi.
Wow, karibu sana kwa show.
Asante.
Utatueleza tu story yako kwanza, umezaliwa wapi?
Mimi nimezaliwa Vihiga, mtaa wa Kegoe. Napenda Mungu kwa maana Mungu ndio mambo yote, na tukijiweka kwa Mungu yote yanawezekana. Sasa niko na life history yangu, naomba tushare, tuone wenye watasaidika na wenye wataona wenyewe wameenda sana, wasikie tu waone watasaidika mahala gani. Mwenye ataona kusaidika, mwenye ataona kunisaidia na jambo fulani pia naye nakaribishwa. Nilizaliwa hapo Kegoe, ni mwaka
Mwaka si lazima. Umezaliwa huko na watoto wangapi?
niko na watoto wanne, wasichana watatu, kijana mmoja, wote wako hai, nashukuru. Stori yangu imeanza hivi. Nilizaliwa kukaa miaka 5, mama yangu akakufa. Vile mama alikufa, mwanzo tulikuwa watoto 13. Mama yangu akakufa akiwa na miaka 50. Sasa hapo unajua sasa hao wakubwa tulikuwa tu tumefatana fatana. Sasa so tukakuwa hivyo kukaa, baba akakuwa retired, alikuwa mwalimu. Kumaliza kukuwa mwalimu akaretire, kuretire akaona hatakaa hivyo, akaenda kwa Bible study, akakuwa Bible college, akakuwa pastor amehitimu, akakuwa pastor na akakuwa farmer, akaendelea kutulea. Alitulea kwa miaka 7 after mom kukufa. After miaka 7 akaambiwa na kanisa lazima aoe, hawezi kukaa bila bibi akiwa pastor. Akaoa, tukakaa. Lakini mwanzo tulikuwa tunakaa vizuri, hata tukiwa hatuna mama, baba alikuwa anatulea vizuri kwa maana alikuwa amejua mambo ya kanisa, alikuwa anatulea kwa kanisa, tulikuwa tunajua mambo ya kanisa zaidi. Lakini mama wa kambo bila alikuja mwaka mmoja akakuwa mzuri, hata tulifurahia tumepata mama. Ya pili, hii ya tatu akabadilika, akakuwa mbaya. Mama wa kambo alitusumbua
Mlikuwa mmezaliwa wangapi?
13.
Hey, 13. Wow, that mother alikuwa very strong.
Kabisa, alikuwa very strong na alikuwa ni watoto wa kufatana, but Hao wakubwa walikuwa wanakaa wakubwa, kwa maana kama nilikuwa miaka 5 hao walikuwa wanakaa wakubwa, lakini sioni kama walikuwa wakubwa sana, but walikuwa wakubwa.
Okay.
Tukakaa hivyo, hao wakubwa karibu 4 5 wakaenda nje kutafuta kazi, wengine colleges, wengi wakakuja Nairobi.
Mm. Mm.
Mama vile alianza kutusumbua, nikawa nimefika class 5, niko na dadangu ambayo tunafatana naye, tulikuwa tu tunasoma darasa moja.
Mm. Mm.
Tukaingia class 5, tukapelekwa boarding kwa maana ya mama kutusumbua sana, mama wa kambo.
Mm.
Tukaenda boarding tukiwa wadogo hivyo, tukakaa boarding hiyo 5, 6, 7 and 8 tukamaliza. But tulikuwa tukitoka shule tukikuja nyumbani, mama hakuwa anatuchukua vizuri.
Mm.
So maisha yetu ilikuwa kama tumekuja tutoke tukuje huku Nairobi kwa madada zetu wakubwa.
Wakubwa. Mm.
Sasa tukaishi hivyo, tukaenda form 1 mpaka tukamaliza form 4. Hivyo tu, kwa hiyo hardship tu. Mama wa kambo alikuwa amekuja na watoto wake wawili wasichana, malika zetu. Hao alikuwa anawachunga vizuri kabisa, lakini sisi ni kama ametu isolate mpaka akakaa. Tulikuwa na nyumba mbili.
Mm.
Hii nyumba yenye mama alijenga sasa ya mawe kubwa ndio aingie, lakini akakufa kabla hajaingia. Ndio sasa mama huyu aliingia na akakaa sasa ametu divide, tukae sasa kama tuko kwa hii nyumba ingine na yeye akae hapo.
Mm.
Maisha ikakuwa magumu, lakini baba kwa maana ya kuomba nini alikuwa anatuambia tujikaze tuwe tusiwe na, yani alikuwa anatu advise every now and then.
Mm.
Tukaendelea hivyo tukamaliza. Baba alikuwa na upendo, hata vile tulimaliza form 4 hakuwa anataka tutoke, lakini tukamwambia tumefika watu wakubwa, tutaenda tujitafutilie.
Mm. Mm. Mhm.
Ndio akatuachilia tukakuja huku Nairobi.
Mm.
Tukakaa Nairobi, tukawa tunapendana mahala pamoja, tunakaa mandugu karibu, mandugu karibu karibu, madada tuko wote, tulikuwa wadada 7, mandugu 6, but hawa wawili walikuwa mbali kidogo, mandugu na dada mmoja, but hao wengine tulikuwa tu karibu.
Mm. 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 Mm.
Saa tukakuwa hivyo, tukaendelea na hiyo upendo tulitoka nao huko nyumbani, tunakaa upendo moja tu hivyo hivyo, tukapata kanisa.
Mm.
Hiyo kanisa tukaingia wote, kwa maana tukakuwa tunafanya makesha, tunaenda Arboretum, tunaenda kuomba.
So hapo ulikuwa umemaliza form 4.
Hapo nilikuwa nimemaliza form 4.
Mm.
Hapo nilikuwa sasa nimemaliza form 4, hata huyu dadangu mwingine tulikuwa tushamaliza.
Mm.
Ndio tukaendelea na prayers because tulikuwa tumezoea hata tukiwa nyumbani tulikuwa tunafanya fellowship, tukakuja tunaenda Arboretum tunaomba hivyo. Sasa tukakaa tukasema hapana, tutafute kanisa moja tuingie. Tukaingia kwa hiyo kanisa. Wakati tuliingia kwa kanisa hiyo ilikuwa 2004 huko mbali, 203 huko. Ilikuwa 201. Tukakaa mahala pamoja, nikapata ndoa. Hapana. Nikapata ndoa. Na hiyo ndoa kuipata ilikuwa hivi. Nilikuwa na huyo kijana, tulikuwa naye college moja Kenya Polytechnic. Yeye akiwa second year, mimi nilikuwa first ndio nimeingia. Saa kwa hiyo harakati nikapata mimba, alikuwa boyfriend, tukapata mimba. Kupata mimba nikaona kwa maana huyu ni boyfriend wangu, naweza kaa na yeye. Kukaa na yeye, kukaa, nikaona kama tunaanza kusumbuana, kwa maana sasa ndio I think, kwa maana nilikuwa mdogo, nilikuwa 21 years kitu hapo hivyo. Nikapata huyo mtoto, akaanza kuruka mtoto, akasema huyu mtoto si wake. Nikamwambia mtoto ni wako. Tukaenda story ikaenda kabisa paka kwa wazazi, wakaangalia wakaona huyu mtoto ni wake, akakubali. Kukubali tukakaa. Kukaa na huyo tukakaa, lakini tukaanza kusumbuana. Na sasa nilikuwa nimejua hii kanisa. Tukaanza kusumbuana, lakini kienda kwa mchungaji namwambia nimepata ndoa, Lakini nasumbuana sana na huyu mwanaume. Anasema huyu mwanaume atakuja kuwa tu sawa, kaa na yeye. Sasa yeye ndiye alikuwa ananipatia morali, kaa na yeye, ako sawa tu, atabadilika baada ako na ujana. Nikamwambia ako na ujana na mimi bado tena niko mtoto, nitafanya namna gani? Akasema ni sawa tu, atabadilika, ataendelea kuomba. The more anaomba, the more sasa ndio hata inakuwa worse. Ilifanyika hivyo mpaka tukaachana, na vile tuliacha, nikawa na depressed sana, nikawa na depression. Wakati nilikuwa na hiyo depression, nikapatikana mpaka niko Kenyatta. Kenyatta kupimwa na gonjeka, lakini hawaoni ni nini mbaya. Yaani niko so much depressed. Nawekewa maji, nikawekewa damu, nakula na pipe. Aya, mchungaji bado anasema tu mambo itakuwa sawa tu. Haya, kawachana hivyo. Kukaa kaa kidogo, mwanaume akatoka akaenda. Bila alienda na akaenda kabisa. Akawa ameniwacha na watoto wawili sasa. Mmoja mkubwa kidogo, aka kengine kalikuwa na 1 year. After kutoka tu kwa kanisa, kwa hospitali, nilikaa kidogo sana na akaenda. Kwenda na akaenda hivyo. Nikashangaa nitafanya namna gani. Oh, akasema oh, ye nini, amepata kazi ingine, alikuwa anafanyia mzungu, akatoka kwa mzungu akafanya kazi ingine. Alikuwa anapeleka matrela na akaenda, bila alienda tuna hiyo trela, sijui alienda upande gani, na akaenda hivyo mpaka saa hii sijawahi msikia. Na vile kwenda hivyo alikuwa ameenda, na bado kumbe nilikuwa kufatanisha, nikawa nimepata niko na mimba na kumbe ameenda na niko na mimba ingine ya tatu sasa. Ilikuwa shida kwa shida, kwa maana ameenda. Madada zangu ambao nilikuwa na hao walikuwa kama sasa kama mama, wamenishikilia zaidi, kwa maana mamangu kumpoteza nikiwa mdogo, wakawa wamenishikilia. Sasa nikawa na sikuwa close kuambia watu mambo yangu, nilikuwa nakaa kama najifinya na mambo yangu kabisa, wataki kuja. Akasema hapana, umekuwa hospitali, daktari wamesema ni depression uko na depression gani? Ni nini nakusumbua? Lakini inaficha hapo, sitaki kusema oh nasumbukana kwa ndoa, nilikuwa naona kama watanichapa ama watanicheka. Haya, kukaa hivyo, kukaa, huyo akaenda, ikakuwa sasa niko na watoto, lakini watoto hawana baba. Na bado tunaenda kwa hiyo kanisa. Nikaambia dadangu sasa tutafanya namna gani? Dadangu mkubwa akaniambia nitachukua mtoto mmoja nikae na yeye. Na huyo akaniambia nitakaa na huyu, na wewe ukiwa hapo karibu ukimonita huyu mdogo, mimi nikiwa na huyu mtoto wako wa pili, na huyo dadangu mwingine mkubwa ako na mtoto mmoja. Nikasema ni sawa, hapo hapo mmenisaidia. Nikaanza kazi. Nikaanza kazi tukiendelea kuomba mahala pamoja tu, hizo miaka za huko nyuma kabisa, tunaenda tu kwa hiyo kanisa tunaomba. Dadangu alikuwa Ngara Girls secretary. Hao kaanza tu kichwa kinamuuma, oh nini, mambo tu kidogo kidogo, huyo akikimbiza hospitali nini, akakufa. Ai, kasema wa sasa tutafanya namna gani? Oh, na kwanza hapo mtumishi alisema ati huyo mpasta akasema, unajua nimeona kuna mtu anakuja sana haraka haraka kukufa kwa boma yenu, yaani mazishi matanga imekuja haraka haraka sana. Si tukasema kwa maana ameona na ni Mungu anamuonyesha, kwa maana saa tulikuwa tumemweka kabisa ni mtumishi, tumemweka ni yeye tu, basi anatuambilia maneno. Akasema kama ameona labda sasa ataomba Mungu afanye nini, akatizie hiyo. Kwa hiyo wiki ingine ndio huyo dada yetu akakufa. Na tukaanza kuulizana, akasema si niliwaambia, hata niliwaambia muandike paka kwa kalenda, si mnaona? Haya, hatukujua ni nini inaendelea. Tukaenda tukazika, tukarudi. Sasa ikakuwa nimebaki na watoto wawili na ule dada baada ya kutuna huyo mtoto. Nikamwambia kwa maana sasa haka kanakaa kakubwa kidogo, nipatie uchukue huyu, huyu akae kunilelea huyu. Haya, tukaendelea. Kukaendelea hivyo 2001 2 3 dadangu akakufa tu Abruptly. Huyo alikuwa sasa mdogo, sijaenda kwa huyo mkubwa, mwingine tu hapo wa katikati akakufa.
Mm. Mm. Mm.
Alikuwa na biashara zake huko Sunshine Boys.
Mm.
Pia yeye naye hakugonjeka sana.
Mm.
Na ujue tuko kwa hiyo kanisa, hiyo mambo inatuendelea.
Mm. Mm.
Tukaanza kuulizana, akakufa, tukapeleka, akazikwa. Kurudi tukakaa tu sisi wenyewe kwa wenyewe, tukaulizana, ama vile tumeingia kwa hii kanisa na huyu mtumishi wa Mungu ametupenda sana, ametuosha. Sasa kuna ndugu yangu mkubwa mwingine katikati, si mkubwa sana, alikuwa anafanya Nation.
Mm. Mm.
Akasema hapana, huyu mtumishi atuambie vizuri. Kuna wakati ametuita kwa nyumba yangu akatuosha wote miguu na kutukunywisha maji.
Mm. Mm.
Hiyo maji ilikuwa inamaanisha nini?
Mm. Mm. Aliosha miguu.
Alituosha miguu.
Mm.
Anasema anatuosha vile Yesu aliosha wafasi wanafunzi wake.
Mm.
Sasa na ndugu yangu akasema, unajua mimi sijaamini, kwa maana kwa nini alifanya hivyo?
Mm.
Lakini sisi wengine tukaanza kumwambia hapana, huyo ni mtumishi wa Mungu, labda anataka kutuleta kwa Mungu sana.
Mm.
Akasema mimi roho yangu inakataa. Unaona? Akaanza kutubishania, akasema roho yangu inakataa, hapana, mahali tumeenda hapa inakaa si pazuri.
Mm.
Tumepoteza hawa madada wetu na ndio tunakuwa karibu na wajagonjeka.
Walikuwa wamekufa wawili.
Wawili walikuwa wamekufa sasa.
Mm. Mm.
Haya, ikatuuma sana sana sana, tukajiuliza maswali.
Mm.
Vile alikufa tukaenda tukazika, tukarudi. Ndio sasa ndugu akatuuliza, ai, tufanye namna gani? Hapa mahali tuko sawa kweli? Mbona sisi tu? Haya, tukasema labda ni mambo ya Mungu. Na brother yangu alikuwa spiritual sana, akasema hapana, kama ni mambo ya Mungu, mbona Mungu anatuonyesha na alafu inatendeka? Mbona isinini, asizuie? Kamwambia sasa, unajua sisi hatukuwa tuna nini sana, tunamwambia unajua ni vizuri hata tunaonyeshwa. Kasema hapana, Mungu akikuonyesha lazima inatakana afanye nini? Aguza, si, Mungu hawezi kuacha watu wetu wakufe. Tukaendelea, tukaendelea. Sasa yenye ilituuma zaidi hiyo mwaka wa 2005.
Mm.
Sasa hiyo ilikuwa 2001, sister yangu akakufa. 2003 sister yangu akakufa mwingine. 2005 yenye ilituuma sasa 2005 huyo sister yetu mkubwa sasa, first, second born wa nini, ndio huyo alikuwa Butere, pia yeye alikuwa secretary huko,
Kila mwaka. Mm. Mm. Mm.
akakufa tu tena pia yeye abruptly.
Mm.
Na alikuwa kwanza amekuja mpaka amekuja kwa kanisa, tumekaa nao tumeomba. Alikuwa anapenda maombi zaidi, hata yeye ndiye alifanya nikaokoka. Tukawa tu vizuri nini nini, kutoka hata hakukaa, oh fibroids, oh nini, ikakuwa tu hivyo. Wakakimbizwa Mukumu hospital. Pia yeye naye kwa hiyo 205 akakufa tu.
Mm.
Sasa hiyo ndio itakatupatia sasa hasira kabisa. Tukaanza kuulizana, kwani tuko wapi? Mbona hii inatufanyikia?
Mm. Mm.
Na mama kama alikufa tumekaa miaka 20 kabla hatujaona kifo. How comes tuanze kwenda kwa hii kanisa? Unajua brother yangu ndio tu alikuwa ana insist, hapana, hapa mahali tuko mimi naona si pazuri. How comes? Lakini sisi tunamwambia wacha tukae huyu mtumishi. Na alikuwaga tu hapo karibu na sisi. Anatupigia simu, oh nini kujeni? Oh.
Mm.
Akasema brother yetu akawa tu bado anasema mbona haoni watu waumini wengine ni sisi tu.
Mm.
Tukaendelea vile huyo sister yetu akakufa huyo mkubwa, ikabidi sasa hao watoto, kwa maana ilikuwa nimempea mtoto huyu mwingine, sasa ikabidi niko nao watoto sasa, na hapo niko karibu miaka 25 hapo tu 26.
Mm. Mm.
Haya, nikakaa sasa nimeshangaa nifanye namna gani, nimejikuta sasa niko single.
Mm.
Huyu ameenda, nikiuliza mtumishi sasa vile huyu alienda wapi? Yeye atarudi tu. Yeye anasema anaona atarudi, Mungu atamleta, niendelee kukaa tu.
Nani sasa?
Sasa bwanangu, Nikamwambia bwana ametoka tu kwa nyumba alienda.
Bwana yako. Mm. Mm.
Hayo tutaomba tu, yeye atakuja. Mambo ya Mungu, labda Mungu ako na sababu, na tena mpaka anionyeshe. Atanionyesha ni mahali gani yako. Sasa kila saa alikuwa anamuuliza ako wapi? Ako wapi? Ako wapi? Hasemi. Asema tu atakuja. Kaendelea hivyo.
Ndoa ya sistangu huyu mwenye tunafatana na yeye mwenye nikwambia huyu pia ndoa yake ikavunjika.
Mm.
Tukakuwa sasa tuko single moms na tuko wadogo. Aya, akaendelea kutuambia nyinyi nimewachukua kama, huyo ni mtumishi sasa.
Mm.
Mimi nimewachukua kama mandugu zangu, watoto wangu, yani nyinyi ni kama kila kitu kwangu.
Mm.
Msitoke mahala, mkae na mimi.
Mm. Mm.
Huyu brother yangu huyu mkubwa akaambia hapana, itabidi tutoke. Itabidi si tutoke tuende tu, kila mtu sasa ajitafutilie kanisa yake.
Mm.
Hatutakaa kila mtu ati tunakaa mahali pamoja.
Mm.
Haya, ikakuwa mjadala sana, akasema hapana, roho haijamwambia hatutoki, hamtoki hapa. Na kama mtatoka mtanitafuta tu.
Mm.
Akasema hivyo. Si tukatoka. Kila mtu akaenda zake. Dadangu huyu mkubwa akaenda sita, mwingine huyu akaenda, mimi nikajiendea kwingine tu sasa kwa kanisa ingine.
Mm. Mhm.
Tukakaa kwa hiyo kanisa, lakini akasema bado mtanitafuta. Kuna wasichana wawili wa dada zangu walikuwa kama kwa gospel dancing hapo.
Mm.
Alikuwa amewapenda sana.
Kwa hiyo kanisa.
Kwa hiyo kanisa walikuwa gospel dancer.
Mm.
Na mimi hapo nilikuwa kama nilikuwa nimewekwa youth, yani mkubwa anasimamia youth.
Oh, wanarika. Mhm.
Wanarika na hao watoto wakuwa gospel dancer, na alikuwa amewapenda zaidi.
Mm. Mm.
So vile walimaliza, akamaliza paka shule, walikuwa tu wadogo, akamaliza shule. Kumaliza shule, mmoja akaenda college ya nursing, hata hakuwa amemaliza, na huyu mwingine ya kompyuta.
Mm.
Huyu akaona hapana, anaenda nyumbani aende kuona baba, yani sasa guga babangu sasa aende kumtembelea.
Mm.
Kwenda kumtembelea, akaenda kumwambia, oh, nimepata kijana, mimi nataka kuoleka. Akamwambia ni sawa tu, haina shida. Kurudi akakaa kidogo, kupatana na huyo kijana akakaa. Kukaa, yani mambo ya kushangaza, kwa maana vile huyo alituelekeza, alitunyoshea kidole akasema na mtanitafuta.
Mm.
Huyo mtumishi hata bado nashangaa, na mtanitafuta.
Mm.
Ndio huyo msichana mimi nikawa na hofu, nikamwambia hapana, huyo unajua sasa ameanza kusema na tutamtafuta, mimi naona na mnaona yenye imekuwa imetufanyikia tu, tukae tu kwa hiyo kanisa tuone tuta. Akasema hapana, sisi tuendeni tu, kila mtu ajinini. Huyu mtoto wa dadangu huyu mwenye sasa alikufa
Mm.
ndiye amemaliza tu nursing, anangojea matokeo.
Alikuja akakufa pia.
Huyo naye ako mzima kabisa, ameoga, anataka aende church nyingine tu hapo hivyo.
Mm.
Alianguka tu chini.
Mm.
Kuanguka, jirani wanachukua mpeleke pale kwa dispenser hapo, akakata roho.
Mm.
Mzima hivyo na miaka 22 akakufa.
Mm.
Tukaona sasa, mnaona sasa. Tukanini hivyo. Kwa hiyo harakati ujue tu hapo tumezika madada zangu watatu.
Mm.
Sasa hao ni watoto wao, sasa wanaanza kuwafuata wakubwa, watoto wao madada.
Mm. Mm.
Haya, tukaenda brother yangu akasema, si niliwaambia mtoke kwa hiyo kanisa, si mnaona mimi nishatoka. Haya, tukaenda kuzika, tukamaliza, tukarudi. Kurudi sasa hapo ni kwa hiyo mwaka, si ilikuwa mwezi wa 4.
Mm.
Mwezi wa 4, wa 5, wa 6, wa 7, juu huyu naye walikuwa wamezoeana na huyu sana, alikuwa ameshinda amelia.
Mm.
Si hao ni magospel dancer wa huyu mtumishi.
Mm.
Sasa huyu akabaki peke yake, anahuzunika, anashinda akisema, "Gai, sasa aliniacha huo niko." Akamwambia nini, akakuwa ako sawa. Akatoka kwa hiyo mwaka tu akaona, nimemaliza college, wacha niende nyumbani tena, niende kusalamia Guga.
Mm.
Akaenda kumsalamia. Kurudi, yani believe me or not,
Mm. Mm.
amenipigia simu ameniambia, Monica, niko wapi?
Mm.
Niko Naivasha, lakini gari inasumbua, but nitapitia kwako. Nikamwambia wewe utakuja, ni sawa. He?
Kumbe tulikuwa tunaongea naye last week. Oh, gari imeharibika, ilikuwa hapo kwa garage. Kumbe vile gari ilitoka sasa kwa garage ikakutana na ingine. Alikuwa amekalia mkono wa huku.
Mm.
Gari yani aka imagine kwa hiyo gari yote hiyo bus watu wanne pekee wenye walikuwa wamekalia hivi.
Yeye peke yake.
Na yeye ndiye alikuwa kwa spot, kwa maana sasa imagine gari huyo mtoto alikuwa 19 years mpaka hata huwa sijasahau.
Mm.
Hapo kafika Naivasha, alikuwa amekalia hapo kwa dirisha.
Mm.
Vile lori ile lori kubwa ikitoka hivyo, hiyo gari ikitoka kwa garage hapo Naivasha, kuingia tu hivi kwa njia, na ile inatoka trailer, kwanza ilikuwa trailer, ikapiga tu mahala hapo. Msichana hata hakufika kwa nini, ndio alienda tu mochari straight, akakufa.
Mm.
Msichana young amemaliza tu, alikuwa amemaliza kompyuta.
Mm.
Tukakuwa na huzuni sana. Ndugu yangu akaniambia, si mmeona sasa, sisi ni kama mahali pale tulienda inakaa tujafanyiwa vizuri, kwa nini hii yote inatufanyikia na hatujakuwa hivyo?
Mm. Mm.
Tukaanza kuamini, tukaanza kuona hapana, na kweli hii imekuwa si mambo, si vizuri nzuri, imekuwa too much.
Imekuwa too much, eh?
Msichana huyo akakufa on the spot, akapelekwa hapo mochari ya Naivasha. Sisi hatujui. Sasa nikaangalia, nikampigia, kumpigia kwa mteja, nikashangaa ama simu yake imezimika juu ilikuwa ameniambia usilale kwa Naivasha na nitakuja tu hapo. Sikuwa nakaa mbali sana, kwa barabara tu. Haya, tukakaa siku mbili tatu, ni mteja. Tujui kumbe msichana yeye alikufa tu kitambo, ako mochari.
Mm.
Haya. Brother yangu akasema hapana. Huyu msichana alikuwa by then alikuwa anakaa na yeye, akaniambia, akatuambia huyu msichana alisema anakuja, lakini hata mimi alikuwa ameniambia ako nini, gari imepata pancha. Akasema hapana, najua aliniambia ako Naivasha na nimesikia kuna gari imepata accident pale Naivasha. Unaona hiyo ni after 3 days 4.
Mm.
Akasema itabidi nikimbie niende kuona ama tu ako hapo, kwa maana hajawahi kuwa mteja. Kwenda hivyo, kwenda kwanza alienda tu hivyo, sijui ni kama roho ilikuwa inamuelekeza. Alifika tu hivi, mtu wa kwanza kumuona ni yeye msichana, amekufa hapo hivyo. Na alikuwa spiritual sana
Brother yako alikuwanga spiritual, alikuwa anaongozwa, lakini laiti mngemsikiza mapema.
haki,
Mm.
na alikuwa huyo mtumishi alikuwa anampenda, na ndio maana tukafanyia hivyo vyote kwake.
Mm.
Kwake ati anatuosha.
Mhm.
Haya, katuosha hizo miguu. Kuosha bado nauliza, kuosha miguu na kutukunywisha hiyo maji ilikuwa na nini? Kwa maana tangu hiyo hatukuwa na peace up to now,
Mm.
hatujajua ni nini alikuwa anataka aje. Kwa maana hata tukitoka, hata hawa wasichana wawili kukufa ndio tulikuwa tumetoka sasa. Akasema vile alikuwa ameelekeza, akasema na mtanitafuta. Ya hivyo ndio sasa vitu zikaanza tu. Nilikuwa na brother yangu alikuwa ameoa tena msichana, alikuwa tu young, malika zao wasichana wenye wamekufa pia hao walikuwa kwa hiyo gospel dance.
Mm.
Hiyo ni 2009 sasa. Si tumezika hawa, huyu alikufa 2007, huyu alikufa mwezi wa 4 na mwezi wa 10 huyu wa accident akakufa. Kwa sasa tulizika hawa wasichana wawili kwa mwaka mmoja, na ni gospel dancer wa nani?
Mm.
Wa huyo.
Mm.
Akabaki huyu msichana yani ni shemeji yangu, alikuwa bado pia yeye ni msichana tu, alikuwa na watoto wawili. Haya, pia na yeye alikuwa anataka, ako na mimba, ndio anafanya tu gospel dancing but alikuwa na mimba. Kwenda kuzaa hapo Pumwani, amezaa watoto wengine wawili vizuri, huyu mtoto wa tatu, hiyo ni 2009 sasa.
Mm. Mm.
Huyo msichana kukufa akakufa pamoja paka na mtoto. Na ni gospel alikuwa sasa hata anazaa tu normal.
Alikuwa anazaa normal ama?
Ati oh, sasa pressure ilikuwa juu, oh nini, damu ikaanza kutoka paka kwa mapua, masikio, nini nini, akakufa. Hizo ni vitu zimetufanyikia sasa from 201 mpaka hiyo sasa niko 209. Hizo ni vifo nasema tu zinaenda hivyo.
Mm.
After 2 years After one.
Na bado mlikuwa tu mahali pale.
Sasa tumetoka tumeulizana sasa ni nini, lakini sasa alikuwa ametuambia na mtanitafuta.
Hapo mmetoka sasa.
Sasa hiyo ndio vitu vilikuwa sasa vinaanza kuenda tu pa, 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 ni vifo tu.
Mm. Mm.
And time sasa hiyo ilikuwa tu sasa na hivyo tu inaenda premature death, premature. Ai, ikafika mahali huyu brother yangu akatuambia sasa itabidi tutafute maombi mahali tuondoe ile huyo alikuwa anatufanyia na tumetoka hapa amekasirika ama ni yeye. Kuna wakati alienda kumconfront, alienda na mabrothers wangu wengine, kaenda kumwambia wewe utuambie ni nini ulitufanyia, kwa maana hii haijawahi fanyika hata mpaka kwa boma, hata villages wameanza kushangaa nini mbaya na hii boma.
Mm. Mm. Mm.
Na hii boma tunajua ni ya wokovu, pastor ako hapa. How comes watu wanakufa? Watu wakafikiria ama ni babangu anatoa watu kafara.
Mm.
Hapana. Akaenda kumuuliza, akamwambia umekuja kuniaccuse, unasema ati mimi ninawaua.
Mm.
Akampeleka paka kwa polisi. Huyo mtumishi anachukua brother yangu ampeleke kwa polisi. Brother yangu akamwambia mimi nitakuweka hata mpaka kwa, nitakuweka wazi mpaka hata kwa nation. Si unajua anafanya kwa nation, nitakuweka hivyo hivyo nini nini.
Mm.
Akaogopa, akaenda kuambia polisi wamtoe. Ati mtoe. Brother yangu akatoka. Kwa hiyo polisi tu hapo hivyo. Siku mbili alikuwa amekaa.
So pastor aliweka polisi, aliweka brother yako ndani.
Kwa maana ameenda kumuuliza mbona hizi vitu vyote vinatufanyikia, haitujawahi kuwa hivi, na roho yangu inanielekeza wewe ni kama kitu umetufanyia, mbona hawa waumini wengine wote ni sisi tu.
Mm. Mm.
Alikuwa anashinda akimuuliza ni sisi tu, na wewe ulisema tu mark.
Mm.
Ukitoa profesa unasema tu mark kwa kalenda inafanyika, mark kwa kalenda inafanyika, how comes? Nasema hiyo ni mambo ya Mungu. Oh. Haya, tukaacha hivyo. Huyo msichana akakufa na mtoto wake. Huyo ni shemeji yangu sasa, wa huyu brother yangu tunafatana naye last born.
Mm.
Akamwachia watoto wawili. Hapo sasa pia naye akakuwa na zake tu. Kwa maana sasa pia yeye tuseme sasa hana mama, anajilelea watoto, hana bibi.
Mm.
Mimi naye bwana alitoweka tu, najilelea watoto.
Huyo brother yako mwenye alienda akawekwa ndani ndio bibi yake alikufa.
Huyu last born wangu sasa mwenye tunafatana.
Oh, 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 okay.
Tukakaa.
Mm.
Hiyo ni 2009. Tukakaa 2010, tukakaa 2011. Kila mtu ako kwa mambo yake. 2012, 2013 babangu akaanza kugonjeka. Akaanza kugonjeka kidogo tu, oh nini kansa, oh imeingia sana, oh kama hiyo tu.
Mm.
2014 babangu akakufa. Sasa vile alikufa hivi, na brother yangu alikuwa anampenda zaidi, akashtuka. Kushtuka, alikufa 2014 tarehe 20, tarehe 1, tarehe 3 Januari.
Mm. Mm.
Hey, akasema we sasa baba amekufa, oh nini vitu kaa hizo tu, akafanya matanga. Akasema wa sisikii poa, hata sitaenda kwa matanga, mtanitolea tu videos nitaonea kwa nyumba, unaona, sitaenda, sisikii poa.
Mm. Mm. Brother yako.
Hey. Akatufanyia juu alikuwa na pesa, akasimamia matanga nini na mandugu zangu wengine hapo na sister zangu. Kaisha hiyo imagine tunazika baba hivi, naye after a week bado tuko nyumbani, unaona tuna prepare vile sasa kurudi nini.
Mm.
After a week huyo brother akakufa.
Mm. Mm.
Hapo sasa ndio maisha ikakuwa, tukashangaa vile alimtoa, yani tukaanza kuulizana, kwani huyu tuliingia kwa mtu gani?
Mm. Mm.
Ni huyu mtumishi anatukula ama ni nini? Sasa huyu brother spiritual, imagine sasa ndio akakufa.
Mm.
Hapo sasa tukaona mambo yetu imeisha
Mm.
hapo. Imagine after a week sasa hata watu tukipiga nduru tunaambia oh ni brother fulani. Ai, watu walishangaa, akasema mgani?
Mtu amekufa mzima mzima hivyo hivyo hivyo. Naenda tukafanya matanga ikaisha. Nikaambia mabrothers wangu, raundi hii hata sasa msiende huko kumuuliza ni nini mbaya, tunyamaze. Kila mtu ajipe shughuli.
Mm. Mm.
Alikuwa na kanisa mahala, akatoka, akatoa hiyo kanisa hapo. Akaenda sasa mbali ndani ndani upande wa Kangemi, huyo mpasta.
Nani sasa? Oh, alihama.
Akatoka mahali tulikuwa tunajua, akahama hapo, akaacha kanisa hiyo, akaenda kwingine, kabomoa akaenda kwingine.
Mm.
Mabrothers hao wengine walikuwa wanataka waende umuulize. Nikamwambia tena mkienda kuuliza itakuwa mambo ingine, wacheni tuachie sasa Mungu, kwa maana sasa hapa tumeweza.
Mm. Mm.
Hapo sasa ndio na mimi niliona kwa maana ya nini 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 mambo hii yote, nikatoka nikaenda Saudi Arabia.
Mm.
Sasa hiyo 2014 mwezi wa Disemba nikatoka nikaenda Saudi Arabia.
Mm.
Nikakaa Saudi Arabia mwaka wa kwanza, ya pili, tukakuwa tuko sawa kabisa.
Mm.
Mwanzo sasa niliona nitafanya aje, sina mama, sasa sina baba, mama wa kambo.
Mm. Watoto uliachia nani?
Ndio sasa niliachia brother yangu.
Mm.
Nikaona sina mama, sina baba, na mama wa kambo hawezi kuningojea watoto.
Mhm. Mm.
Nikaambiana na huyu sister yangu tunafatana, nikamwambia pia yeye ndoa yake ikawa imeharibika. Nikamwambia tuchukue watoto tupeleke nyumbani kwa brother yangu. Twende tutafute sasa another step, twende mbali, tuachane na tukiwa tunafikiria sana, tukiwa hapa tunafikiria huyo mtumishi ndiye anarudi anaendelea kutukula zaidi. Tafadhali twende. Najua ni sisi ndio tulikuwa tumeelekeza hao wote kwa hii kanisa.
Mm.
Sasa tukamwambia huyu, unaona sasa sisi hata ndoa zetu zimeharibika, anasema tu waume watakuja na wakuji. Na inakaa kaweka paka hata hiyo rejection, hiyo shadow. Unaona?
Mm.
Unaona vile alitufanyia? Tuzunguke tu.
Mm.
Tukatoka, tukaenda Saudia, tukafanya. Huyu alikuwa upande wa Riyadh, mimi nilikuwa Dammam. Tukafanya. Tulikuwa tunapigania tu masimu hivyo hivyo, tunajiweka kwa maombi. Tukamaliza, tukuona ubaya huko Saudi Arabia. Hata vile watu wanasema oh ni kubaya nini, sisi hatukuona. Kwa maana ukiwa na Mungu, so long as uko na Mungu na unaomba, Mungu anakujali.
Mm. Mm. Mm.
Tukakaa, lakini watoto tumewachia brother. Brother ndio anachukua pesa kwa huyu huyu. Hata sitaki kusema hapo sana kwa maana hatukuona kama kulikuwa kuzuri anyway.
Mm.
Kwa maana ndio anatuambia tu watoto wako sawa, watoto wako sawa, kumbe watoto wake yeye amechukua amewapeleka wako mahali pazuri.
Mm.
Sisi wetu ndio sawa. Hata watoto ningekuja na mmoja, yani huwa hapendi kusema hiyo story kwa maana waliona kama anateseka hata zaidi. Tukakaa hizo, mimi nikatoka huko kama miaka 2 na miezi 8. Kaona wacha niende kuona, kuja nione watoto nirudi. Nikapigia sistangu simu upande ule, nikamwambia mimi ninajitayarisha niende nyumbani. Akasema hata in fact hata mimi na nilikuwa nimeambia mdozi wangu, mimi nilikuwa nafanya upande wa hoteli.
Mm.
Yes, alikuwa anafanya upande wa cleaning tu. Haya, nikamwambia nina hata wamenipatia mpaka returning ticket, nitarudi. Kukuja
Mm.
kapata hey, watoto wamekuwa ni kama sasa.
Mm.
Nikasema tu hey,
Pesa hakuna ama.
pesa hata hatujui iko wapi, hata yenye mimi nilikuja nayo sijui hata iliendea wapi. Kwa maana sasa kwa hiyo harakati before niende nikaa nimeachia mtu. Huyo mtu ni kama yani hata ni kama ilikuwa hata huyo ndio ilikuwa dark kabisa. Kwa maana huyo ni mtu ambaye nilikaa, yani namuita mtu kwa maana sikuona kabisa nini ananisaidia.
Mhm.
Nikaa naishi, unajua mimi nilikuwa niko na bidii na kufanya kazi zangu nini ni juu ya hao watoto.
Mm.
So naye vile tulipatana na yeye kuona niko na bidii ninajiweza. Sasa yeye unajua aliacha mahali alikuwa anakaa, hakuwa na bibi, ndio tukakuja tukakaa na yeye.
Hapo ninarudi tu nyuma kidogo,
Okay. Oh, ulikuja ukapata mwanaume after umetoka Saudia sasa.
nikapatana na mwingine sasa before sasa ndio nikuambie vile niliacha huku vile vitu vilipotea.
Oh, before. Okay. Mm.
Haya, sasa huyu tukakuwa na yeye ndio sasa baba huyu mtoto mwingine kijana sasa.
Mm. Mm.
Tukapata na yeye mtoto. Kupata na yeye mtoto, kumbe naye hakuwa ni mtu ako. Najua unaweza patana na mtu ufikirie huyu labda sasa ndio tunaweza kaa na yeye.
Mm.
Kumbe naye alikuwa ameona kile mimi niko nacho. Yeye anaona niko na bidii.
Umetoka Saudia una huh?
Hata sijatoka ndio nitataka nitoke niende.
Oh, yeah. Mm.
Akaona he, huyu ako na bidii. Sasa yeye akakuja tu na vitu vyake na tukakaa. Kukaa nikapata mimba nikazaa.
Mm.
Sasa kwa hiyo harakati ndio sasa nimerudi tu nyuma kidogo.
Mm.
Haya, ndio nikamwachia, ndio tukakaa na yeye 3 years 4. Nikaona hata sisaidiki. Ndio naendelea kufanya kazi yangu. Sasa nilikuwa niko na kazi ya, nilikuwa nimeona kwa maana niko single na sitaki mambo mingi, nikachukua kazi, nilikuwa kwa kampuni nyingine kubwa upande wa Kikuyu huko.
Mm. Mm.
Nikawaambia nataka night shift.
Mhm.
Niwe nikifanya night shift ndio nikiwa hata naacha hao watoto ni muda kidogo tu, sitawacha hizo masaa nikikuja asubuhi.
Mhm. Mm.
Sasa ilikuwa hivi, nikitoka nilikuwa nimefanya urafiki na neighbor wa hapa na hapo. Unajua hizo kitambo, nyumba za kitambo zilikuwa nyumba hizi tu sama, yani hapa na hapa mlango hivi.
Mm. Mm.
So wa hapa na hapa nafanya urafiki wanisikilizie hawa watoto. Naona.
Mm.
Saa hiyo usiku nilikuwa natoka naenda saa 12 naenda kazi usiku ya kampuni ya Matchbox. Nilifanya sana, nilikuwa kwa mashine. Saa nilikuwa na neema sana mahala pale. Nilikuwa nafanya kabisa, nafanya kazi, after every week nalipwa hivyo hivyo. Sasa nilikuwa nimejaza vitu hivyo, watoto wangu wako sawa na walea tu, ingawa usiku wanabaki kwa nyumba peke yao. Hata siku moja kuna mwenye light stima zilikuwa zimeenda, ndio sasa nione hey, hii maisha. Stima ilikuwa imeenda. Sasa akaona achukue candle nini aendelee homework. Si unajua tu mambo ya watoto.
Mm.
Alikuwa huyu first born. Sasa akawa amefanya homework kausingizi kakamku. Akakaa hapo kwa kitanda, kwa kiti sitting room. Amejiwekea hivi. Kumbe vile alikuwa anasoma, amelala, amesahau nini iko hapo.
Mm. Candle.
Candle. Candle ndio hiyo. Mahala amewekea kichwa, kumbe sasa naye candle nayo ndio hiyo imeendelea, imeanza sasa paka kwa kiti.
Mm. Nawaka moto.
Imeanza moto. Sasa akashangaa, kumbe amelala kabisa, na hao wengine si unajua amelala hapo hivyo hawajui.
Mm. Mm.
Kuangalia, kusikia ni nini hii moto? Wa anaangalia anapata we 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 we. Nini inachomeka kiti. Kiti kuchomeka. Karibu mtoto wangu achomeke na karibu nyumba yote ingechomeka. Sasa ndio akapiga nduru, ndio majirani, nini mbaya?
Mm.
Kufungua moshi imejaa kabisa, karibu sasa achomeke. Ndio nikaona wahi, kazi ya usiku itaniletea shida. But ilikuwa nimefanya sana usiku kabisa, ilikuwa nimefanya juu ilikuwa poa, nilikuwa nikitoka hivi namaliza, nikikuja asubuhi nipate wamejitayarisha au majirani. Kuna jirani nilikuwa nimemwamini sana, ananifanyia kuwatayarisha asubuhi au wanaenda shule. Mimi nikikuja nifanye vitu vingine nilale. Hivyo hivyo tu. Sasa tuko tunapatana sana sana na watoto. Vile nilikuja asubuhi nikapatana ni moshi imejaa kwa nyumba karibu. Niliuliza tu watoto wangu wako wapi? Nikasema we, karibu nyumba yako ichomeke.
Mm.
Sasa nika change sasa night shift, nikaenda sasa day shift juu ya hiyo.
Mm.
Saa kuendelea hivyo, kuendelea hivyo, kuendelea hivyo, huyu jamaa naye nikaona kwa maana sasa niko naye na mtoto, nikakaa kumtrust, nikamwambia wewe, mimi naona hapana, sisaidiki na hawa watoto, naona wanaendelea kukua kubwa, wanaenda secondary.
Mm.
So mi naona niende Saudi Arabia, niende kufanya kazi. Kaniambia niwachie tu hata hawa watoto hapa, mimi nikamwambia hapana, watoto sitakuachia, watoto nitapeleka nyumbani, wewe chenye nakuachia ni hizi vitu zangu nichungie.
Mm.
Ati nakuachia hizi vitu unichungie kila kitu, imagine na certificate na nini, yani kila kitu, kila kitu kwa nyumba, yani vile nyumba ilikuwa tu.
Mm.
Nikaenda Saudi Arabia miaka 3, nafikiria nimeacha mtu kwa nyumba.
Mm. Mm.
Wololo. Yeye naye chenye alinifanyia hata nilishangaa, alikuwa ni pepo.
Mm.
Vitu zote sijui aliuza.
Mm.
Nikikuja sikupata hata kitu yoyote. Na si ati ako na bibi, hapana.
Mm.
Vitu hatujui aliuza ama alipeleka wapi.
Mm.
Nilisikilia tu huko, nilienda tu kusikia oh vitu zako, oh, sijui nini. Ah, huyo na nikakata tu cross, nikaona hata huyu sio mtu ambaye anaweza kaa na yeye.
Mm.
Nikaachana tu na yeye. So naona.
Mm.
So hiyo ndio maisha imekuwa.
Mm.
Huyo mtumishi sana sana, huyo ndio bado namlia, kwa maana aliweka rejection nyingine kwa huyu dadangu na mimi.
Mm.
Akasema nyinyi kwanza, nyinyi mtazunguka mpaka mtakuja tu kwa kanisa,
Hamtaolewa.
hamtaolewa, mtazunguka. Na alisema kabisa na kabisa mpaka saa
Mm. So after umeachana na huyu mume wako wa pili, mlikaa miaka ngapi?
huyo tulikaa karibu miaka 5 6.
Mko na watoto wangapi naye?
Ah, moja tu.
Mmoja tu. Ndio ukaenda Saudia sasa.
Sasa ndio nikaenda Saudia.
Mm. Saudia ulikuwa umesave pesa ngapi?
Saudia, si unajua nikienda huko
Mm.
niliendea na nilikuwa nimesave.
Pesa ulikuwa unatumia ndugu yako.
Nilikuwa natuma na zingine najiwekea, natuma na zingine najiwekea.
Mm.
Saa zenye nilikuwa natuma zilikuwa mingi, kwa maana sasa juu hao watoto wote wanne nikahesabu, pamoja na mfanyakazi upande ule.
Mm. Mm. Mm.
Haya tena na huyu dadangu akawa amempatia pia. Sasa unaona, sasa tulikuwa tunatuma pesa, tunatuma pesa, tunatuma pesa. Ai. Hey, siwezi kusema sana, ni vile tu yani,
Mm. Ilikuwa pesa mingi.
ilikuwa mingi. Ilikuwa mingi kwa maana sisemi ati oh siku ati napewa mshahara.
Mm. Mm.
Zangu ilikuwa tu ikifika tabai huko ni by tarehe 24 nimeshalipwa mshahara.
Mm.
Naangalia oh kama ni hii, kama ni 20, 20 ingine iende. Kama leo ni 10 nasema 30 iende. Hivyo hivyo hivyo.
Mm.
Juu ya hao watoto, oh, watoto wako sawa, napiga picha, watoto wako sawa, oh nini. Unajua sasa kupatia watoto simu na kama walikuwa wamewatrain, semeni tu mko poa.
Mm. Mm.
Sasa watoto wakawa wako na hiyo akili ya kusema tu tuko sawa nini, unaona? Kukuja.
Kumbe pesa inakulwa.
Au kukuja nilisema, na unajua hawakujua. Mimi niliona nilitoka huko yani kama roho iliniambia hebu enda. Hawakujua, walishtukia kwangu hivi. Shago. Huku tuambia unakuja? Kaambia hapana, niliona tu nikuje kidogo narudi hata.
Watoto hawakuwa wanasoma ama?
Oh, no, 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 no. Walikuwa wanasoma but somo yani mahali ambapo nikikompare vile ilikuwa kuna ubaguzi fulani.
Mm. Mm.
Hao wanasoma shule yenye si mzuri vile.
So hiyo pesa ni kama ilikuwa inasaidia watoto wa ndugu yako, badala isaidie watoto wako.
Si nini kabisa.
Mm. Mm. Na ulimuuliza akasemaje?
Sasa unajua naye alikuwa mtu anapenda mambo ya siasa, anaenda kwa nini campaign nini. Sasa inakaa pesa zilikuwa zinaenda tu huko. Oh, simama MCA, oh, ni vitu kama hizo tu yani.
Mm.
Na mambo ingine na maendeleo. Sasa ikapata hao watoto hawakuwa kwa state nzuri, na nikakasirika, nikatena nikawabeba wote.
Mm.
Nikakuja nao ku Nairobi. Na tumekaa na hao. Kumbe kwa hiyo harakati, unajua sasa ilikuwa returning ticket.
Mm.
Na hata tena bado nilikuwa na mkosi, kwa maana before nitoke huko,
Mm.
si unajua mimi nilikuwa nafikiria naweza tuma mabags zingine zifanye zikikuja, alafu mimi naye nitajitayarisha kumbe hivyo zikikuja zikikaa sana bila kupigia watu wa huku ati kuna bags zimekuja mbele, zitarudi after a week.
Mm. Mm. Mm.
So mi sikuwa najua, nikatuma
Mm. Zikakaa more than a week.
zikakuja na zikakaa more than a week ati na mimi nikakuja. Sasa kaonekana bags tatu.
Nazo zilikuwa zimebeba kila vitu nini, nilikuwa nimeona sana naweza hata fika huko, hata kama ni salon, ndio ni mtu najua mambo ya salon, ati naweza weka salon machine nini kila kitu kwa hizo mabags zilienda.
Mm. Mm.
Mi kukuja sana kuja tu na bag tuwili tudogo, zile kubwa zishakuja. Nafikiria nitazipata huku nini airport.
Mm. Mm.
Oh. Kukuja hati hao zilikuja lini? Anaangalia kwa nini system. Oh, hizo zisharudi, hata tunaziona kama ziko Qatar. Niambie sasa. Hey, kutoa tena hizo mizigo zitoke zirudi huko.
Ni kulipia ticket tena.
Nikasema kama sasa kulipia tena.
Mm.
Nikaona sasa ni kama mkosi. Nikaachana nazo hiyo.
Mm.
Kukuja vitu zangu zenye niliacha za kuanzia zimepotea tena, nikakuja tena nianze tafuta nyumba, ninunue kila kitu ndani. Sasa
Ulipata mzee hayuko?
ayuko, yani ni kama alikuwa na yeye sasa alikuwa depressed, ama alikuwa ni mimi alikuwa ananitegemea, mimi sijui.
Mm.
Alikuwa sasa ati ni mlevi chakari, alijijui hata ako wapi.
Na pia ulikuwa unamtumia pesa?
Niambie hiyo mwanaume alikuwa huyo sasa unajua nilikuwa nimeona kwa maana watoto nini na ni yeye peke yake kwa hiyo nyumba yeye akae tu.
Mm.
Hata asisaidie, hata nimwambie wewe usisaidie watoto, achana tu na hao, we kaa hapa shughulika tu, ukisave.
Mm.
Kikuja utanionyesha ulisave nini. Bwe, hata na yeye pia amelewa, amekuwa chakari huko nini, vitu zilipotea ama sijui hata aliuza.
Mhm.
Nikaona wewe hapana.
Mm.
Sasa hiyo ndio maisha nimekuwa nayo.
Mm.
Lakini hapo bado tu kwa huyu mtumishi,
Mm. Mm.
huyo mtumishi namuita tu mtumishi kwa maana bado anatumia watu wengine na ni kama anawatumia kabisa.
Mm.
Aseme ni nini, anatumia nini?
Mm.
Kwa maana kwa kanisa yake ilikuwa watu wasikae sana.
Mm.
Kikaa sana anaanza wanaka na inakaa tena alikuwa amefanya setting.
Oh, watu walikuwa wanakaa wakichange change. Mm.
Mtu anakaa ataboeka ataenda.
Mhm.
Watu wengine ni new. Hivyo hivyo.
Mm.
Sasa na renew watu. Ukienda hata ni watu wengine new. New.
Oh.
Lakini sisi kwa maana alikuwa ametuosha miguu tukae hapo. Inakaa alikuwa ameona sisi tukae hapo tu, lakini watu wakikuja waende.
Mm. Mm.
Hata yenye nilikuwa nakutana, huko nilitoka kitambo, huko hivyo hivyo tu.
Na so alikuwa anatumia jina la unabii.
Alikuwa anatumia jina ya unabii.
Mm.
Kwanza ati prophet, ni vile tu sitaki kumtaja jina lakini.
Mm. Si wengine naonanga wanasikia, unasikia wanaambia watu toa kitu fulani, toa pesa fulani. Hamkuwahi ambiwa kitu kama hiyo? Since mlikuwa so close, toa mali.
Huyo sasa ilikuwa hivi, akikuona na mali kama sasa aliona ndugu yangu alikuwa na gari ingine ilikuwa imeharibika kidogo, Nissan, alikuwa anafanya mambo ya nini ya business ya magari ya Nissan kwa njia.
Mm.
Akamwambia mimi nataka tu hii gari.
Mm.
Unaona sasa, unaona vile kanisa inakaa nini? Na kwa maana tulikuwa tunaogopa sana, tunaogopa hata tunasema hii ni sauti ya Mungu labda.
Mm.
Akamwambia basi wewe unataka tufanye aje? Akamwambia mimi nipatie tu nitajua vile nitafanya. Akachukua gari hiyo Nissan akaiuza.
Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa sasa aliuza akampea pesa.
Akampea pesa.
Hata mpaka saa hii maisha ya brother yangu si mzuri.
Huyo mwenye alikufa ama huyo mwingine? Oh.
Mwingine pia mwingine tu.
Mm.
Huyo naye anaweka mabiashara inaenda. Yaani tu hivyo. Amekuwa hata na biashara nyingine kubwa pale Bama, lakini haifanyi. Sasa ako tu, ako kwa nyumba. Yaani anazunguka tu hivyo. Tangu apeane hiyo gari ati pesa ya kanisa, maisha yake haijawahi kuwa mzuri mpaka saa hii.
Mm. Mm.
Sasa sisi wote wenye tulistep kwa hiyo nini, maisha yetu inaendaga tu.
Na washirika wengine?
Washirika wengine wengi hata sasa mahali vile nilitoka Saudia nikaona ndio nikaingia kwa kanisa ingine hiyo, nikaona haiko mbaya vile.
Mm.
Haiko mbaya, ni vile tu ni bidii ya kujitolea, lakini si mbaya.
Mm. Mm.
Hapo ndio niliona. Lakini huyu naye yeye alikuwa tu ni ukikataa ya kuna vile tu atafanya.
So alikuwa anafanyia the same thing au nini washirika wengine?
Anafanyia tu wengine hey. Na kutaka tena hata wasichana hapo atataka, wakikataa hey, wakikataa
Alikuwa mwanaume.
Sasa unaona hiyo maisha.
Alikuwa na mke?
Alikuwa na mke na watoto wanne, sasa ni wa sita nasikia.
Mm. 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 Mm.
Sasa akaweka, ameweka ejection, ameweka stagnation, ameweka kila kitu. Yaani tuzunguke tuone tena kama tutaweza mfikia, lakini haoni kama hatuoni. Lakini sasa hiyo kitu aliweka hiyo boundary, ameweka
Mm. Mm. Na labda kuna uwezekano alikuwa anatumia nguvu za giza ama?
aswali, ni kama alikuwa hata si kama anatumia nguvu za giza, kwa maana hivi vyote kutufanyikia, hizo ni nguvu za giza.
Mm. Mm. Na nyinyi mlikuwa mnaomba wenyewe?
Kabisa.
Mm. Ama
Tena hata tukisema tuombe maombi ya kufunga, na ndio maana I think ndio roho ilikuwa inakataa tusiendelee kukaa pale mahali, lakini kumbe haitakani ubishane na roho.
mm.
Inakaa vile ndugu yangu alikuwa ameona mwanzo, akatuambia hapa mahali hatuoni, sioni kama ni pako.
Mm.
Tungesikia I think tungesaidika, lakini alikuwa anasema hivyo, lakini tunaendelea kukaa, tunaendelea kukaa. Saa zingine tunamwambia hapana, hapa mahali pako sawa.
Mm. Juu mnatolewa unabii.
Unaona? Natolewa unabii, lakini unabii yenyewe ilikuwa tu hii itatendeka, hii itatendeka, haina solution.
Mm. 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 We, hiyo ni hatari. Yaani watu wanne ni ama ni wangapi? Watano walifariki.
Sasa tuseme wenye tulikuwa tu kwa hiyo kanisa na wenye wako kwa mchanga,
Mm.
watu 8,
Nane,
watu 8.
hata sio tano. Mm.
Kwa maana hawa wasichana watatu hao walikuwa kwa gospel dancer watatu.
Mm.
Haya, huyu ndugu yangu na hao watu 7.
Mm.
Sasa tuseme tu pamoja basi na babangu, kwa maana hata kama ni Mungu alimchukua, yani tunasema tu walikuwa wote, kwa maana kuna vile wakati mwingine alikuwa anataka akuja aombe nyumbani.
Mm.
Babangu akamwambia mimi ni pastor, huwezi kuja kuniambia kwa hii nyumba ndani ya simiti ati kuja kutoa vitu ziko hapa, hapana.
Oh, alikuwa anatoa vitu.
Haya, ati wa kutoa. Sasa hiyo siku ati alikuwa amekuja, tumeenda nyumbani wote, ati oh, nimeona kitu kwenyu, naenda kutoa.
Mm.
Kufika baba alimwambia
Oh, mliwahi mpeleka nyumbani kwenyu?
ali insist. Alikuwa anataka tu mpaka hata mimi nakwambia ndugu yangu alikuwa anauliza kwani huyu ni mpasta? Ni sisi tu ametuona ama ni nini?
Mm.
Alikuwa anauliza tu ni sisi. Mpaka anataka tumbebe, tunapeleka mpaka nyumbani. Babangu akamwambia mimi utachukua jembe atuniambie kitu iko pale pale.
Mm.
Hapana, hata mimi naomba. Sasa inakaa hiyo mahali ya kubishana, akaona tena inakaa huyu mzee naweza kuwa ananijua ama ni nini.
Na ibada iliyokuwa inaendelea mahali pale ilikuwa ibada ya aina gani? Kwa sababu sasa hivi umesema uko kanisa ingine na umekuwa ingine pia, at least unaelewa vile mambo ya ibada inaendelea. Huko ibada ilikuwaje?
Huko ibada huko ibada ilikuwa hivi, mtumishi huyo ni peke yake ndiye ako kwa madhabahu, yeye ndio wa kuomba, ndio wa kuimba, ndio wa kufanya kila kitu.
Mm.
Ndio programa ako tu, atasema tu vile mikakati ya kanisa nini nini, but yeye bila amesimama, yeye ndio wa kuchukua ngoma, ndio wa kuimba, yeye ndio wa kutoa unabii, yeye ndio, yani kila kitu ni yeye.
Mm.
Na kama hayuko, mjue sasa kanisa kwanza itakuwa yani haina nguvu, kwa maana hayuko.
Mm.
Sasa ilikuwa kila wakati paka kwetu kwa hiyo madhabahu. Sasa tulikuwa tunashangaa.
Mm. Mm.
Kuna mwingine akatuambia, mimi nimeonyeshwa kuna vile huyu mtumishi kuna kitu anafanya, hata ni kama kuna kitu kwa hiyo madhabahu, mbona hataki kutupatia nafasi? Na yenyewe tulikuwa tunajiuliza mbona hataki kupatia watu nafasi wa nini, wa preach ama kama tu watu wameimba hapo nini nini, waimbaji tumeimba nini nini, ni hivyo, yeye ni hivyo, yeye peke yake.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo ndio nilikuwa naona hao hawachii watu na ni yeye tu.
Na mlikuwa na kipindi cha maombi, ile mnaingia katika maombi kama kanisa,
Sikuwa na, tulikuwa tu ndio praise inaendelea, kishamaliza
mnaomba. Mm. But ni anaongoza.
praise itaendelea kama hayuko, si ndio? Kidogo kidogo tu, yani hapo ndio tumkaribishe. Tukishamkaribisha kwa madhabahu ni yeye tu mpaka vile ita end.
Sasa kipindi cha unabii, kwa maana nyimbo, kuna nyimbo zenye alikuwa akiimba. Sasa yeye mwenyewe ndiye anaimba mpaka anachukua ngoma, hizo times zilikuwa mangoma.
Mm.
Anapiga ngoma pa, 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 akiimba akiimba ndio akitolea watu unabii nini nini. Unaona? But chenye niliona na nikaona kabisa hapa ni kama tunapotea. Mtu alikuwa akikuja unakaa uko na pesa, unakaa uko sawa.
Mm.
Lakini yani sijui ilikuwa ni kukubrainwash, utakaa hapo lakini unaanza kufirizika pole pole. Sasa watu wengi hapo walijikuta wengi hawana kazi.
Wengine maskini.
Hey, watu wakaanza kuwa maskini, but lakini kwa hiyo umaskini bado chenye atahitaji utapeana.
Mm. Mm.
Hey. Dada fulani nataka unitafutilie pesa fulani. Dada fulani nataka hivi. Unaona, unajua jamaa unaenda mnaona mnakaa kufirizika, lakini watu hatuoni.
Mm.
Kazi zinaisha. Yaani unakuta mambo ikaanza kuchanganyika. Mambo ikaanza, mambo haikukuwa poa.
Mm.
Juu hata kuna wakati nikiwa tu kwa kanisa yenye niko, nikaona siku ingine wacha nikachukua dadangu huyo nikamwambia siku moja tumtime kesha twende, niende kuona atatujua.
Mm. Mm.
Tukaenda, kumbe hiyo siku alikuwa na sijui ibada kubwa ama nini sijui kesha.
Kesha. Mm.
Tukaenda tu na tukakaa nyuma, na kwa maana unajua niko kwa hiyo kanisa niko kuna vile sasa imagine watu wamejaa hivi, anaanza kusema kuna watu wameingia hapa, watu si wazuri. Kuna watu wameingia hapa na mafuta, kuna watu wameingia hapa na mafuta ya nyoka. Na ati ilikuwa ati ni ibada, ati ibada ya kutabiri, atabiri watu. Imagine hakutabiri, akaisha nguvu, akakaa kwa madhabahu hivyo, ati anaanza ati watu anatoa ndoto.
Mm. Mm.
Ati sasa, oh, niambie ndoto. Watu wakaanza kusema, na watu si tumekuja, nabii alisema leo ilitakuwa siku ya unabii.
Mm.
Akisimama hivi anasema kuna watu wamekuja. Anaanza sasa kuzunguka akipiga ngoma, akizunguka. Na sisi hiyo siku tuko tu.
Mm.
Dadangu akaniambia, woi, nikaona sasa ama nikamwambia wacha tuone.
Mm.
Atu nikamwambia unajua huyu mtu ametutesa sana ama hujui.
Mm.
Kama akasema ebu, nikamwambia hebu tuone. Nilikwambia huyu si mtu mzuri.
Mm.
Hakutoa unabii, hakudanganya watu hiyo siku. Watu walikuwa wamekaa, amewa brainwash, wako tu hapo. Watu wenye niliona wengine ni kama tu hata wajielewi, wako tu hapo hivyo. Watu amewashika wako tu hapo.
Mm.
Wako tu hapo hivyo.
Mm.
Hakutoa unabii, anasema tu kuna watu wameingia hapa. Anazunguka, anazunguka. Akitaka fika upande huu wetu, ati hao watu nataka kuwatoa. Anaanza anaimba, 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 pigani makofi. Anazunguka, akifika huku anarudia hivyo, wanaenda hivyo. Yaani alisumbukana hiyo siku wote, hakutoa unabii. Nikaambia dadangu, unaona huyu si mtu mzuri.
Mm. Na hakuweza kuwasalimia ama muonane baadaye.
Sinakwambia inakaa kulikuwa na kitu, hakutufikia. Sisi mimi nilikuwa naenda kuona nguvu zenye niko nazo na zake ziko sawa,
Mm. Mm.
ama kuna unabii atatutolea.
Mm.
Sasa ilibidi hatoi unabii kwa kanisa yote, nilikuwa ni prophetic, sijui whatever anaitaje hiyo usiku kesha ama ilikuwa nini.
Mm.
At one by one anamtolea unabii one by one, hakutoa. Watu wa mama wanaanza kucomplain, leo mtumishi amekuwa namna gani? Anashinda akisema tu watu wameingia hapa na watu tuko hapa wengi. Natoa, nataka kutoa, nataka kutoa watu. Nataka watu, kuna watu wameingia hapa wawili. Dadangu akaniambia ama tuende, nikamwambia tutakaa. Tulikaa hapo mpaka saa 11 na amekaa hapo kwa madhabahu ako confused.
Na nikuulize, wakati kile kipindi ambacho mlikuwa mnashiriki mahali pale, unabii ambao ulikuwa unatoka, ulikuwa unabii wa ukweli?
Ako confused.
Kama wewe pia najua ulikuwa unatolewa unabii. Huo unabii ulikuwa unakuja kutimia ama ulikuwa unabii wa aina gani?
Haikuwa inatimia kwa maana sina kwambia hata kama ilikuwa ya kutimia, mi naona ilikuwa kama ni setting.
Mm.
Kwa maana hiyo kwanza yenye alikuwa anaenda kwa mtu anamwambia kuna kitu inakufanyikia mbele. Kuna kitu inakuja kufanyika.
Na ni mbaya.
Hiyo kuna kitu inakuja kufanyika na ni mbaya. Yaani Unabii wake sana sana ilikuwa ni kitu kufanyika na ni mbaya, na itafanyika yenyewe. Sasa ilikuwa ni setting.
Ilikuwa inatangazwa kwa kanisa mzima.
Kuna kitu inakuja kukutenda.
So unasimamishwa pale mbele, unatolewa unabii.
Unatolewa unabii.
Kanisa nzima likiwa linasikia.
Ya kumshinda akasema itafanyika tu na itafanyika.
So ni kama mlikuwa brainwashed.
Sasa ni kama tulikuwa tumekuwa brainwash na tulianziwa tu wakati alituosha hizo miguu na kutukunyisha hiyo maji. Hatujui ilikuwa ni maji ya nini.
Ni alikuja na hiyo maji.
Alikuja na hiyo maji. Akasema, "Hai watoto wangu, mko kama watoto wangu, mko kama dada zangu, madugu zangu. Yaani nimewapenda tu yani na roho." Na sisi wote karibu watu 7 ama 8 kwa hiyo kanisa, familia moja, tunaenda kuangamia mahali pamoja.
Vitu gani ambazo wanazingatia sana kwa hilo kanisa?
Kwa hiyo kanisa
Ambacho yaani wametilia maanani.
ni hiyo unabii. Hiyo tu ngoma na hiyo unabii ndio wametilia maanani. Na kuenda kuchimba kwa ati nimeona kitu kwa boma yenu, anataka paka afike aende kuchimba kitu kwa, ati anaenda kutoa, ameona kutoa. Hiyo ndio kitu tu.
Ati maombi inatolewa hivyo kweli ama maombi inaombwa tu na nguvu za Mungu zinafanya kazi?
Mimi hata ndio nilikuwa nasema ukiombea mahali unaombea ukiwa na imani inatendeka mpaka na kile kizazi mpaka kile cha ina, kwa maana ni Mungu anatenda. Sasa yeye alikuwa akiona anasema nimeona pale kwa geti, ukiingia hivi, ukiingia nimeona kwa ile mti, nimeona kitu, na lazima atataka muende toe, lakini unajua haendi bure. Hapo sasa unajua sasa amekuseti, utatoa sadaka mzuri kwa maana si anaenda umbebe na tena bado utampatia.
Anaenda nini? Mnatoa pesa ngapi? Mlikuwa mnatoa pesa ngapi?
Unajua sasa by that time juu ukiona kama 5,000 ilikuwa mingi, na alikuwa anachezea tu hapo kwa 5,000 3 5. Hizo masiku 205, 206, 207, hizo pesa zilikuwa mingi, si ndio? Ukilinganisha na saa hii. Sasa unambeba labda ako na watu watatu, naenda nao, wewe ndio unagharimika, mgharimike, umpe pesa ya kwenda kurudi hivyo na hivyo, na mpaka saa hii bado anafanya hivyo. Na ukienda hiyo kanisa watu wanakaa maskini, lakini wako hapo. Sasa vile tuligundua, I think vile tulimgundua ndio akaona hawa watu wamenigundua, niwapatie ile fear. Sasa nianze kuwaua one by one. Sasa sisi hakutuweza, lakini sasa kaweka tu, kuna kigiza ameweka katikati.
Umesema pia ndugu yako alikuwa mchungaji katika kanisa hilo kanisa la huyu pastor.
Ndugu yangu alikuwa mchungaji.
Walihudumu pamoja?
Ndugu yangu sasa by that time yani alikuwa anampatia nafasi ile tu ya kufunza, lakini sina kwambia kila kitu alikuwa anataka ajifanyie. Alikuwa mpaka na pastor mwingine wa kumfuatilia, lakini kama hayuko ndio huyu ndugu yangu maybe ndiye atasimama anini a preach, ama huyo pastor mwenye anamfuatilia preach. Yaani alikuwa amefunga watu wasifanye chochote, labda tu sisi watu wa kuimba gospel dancers nini, kipindi cha wamama whatever, lakini hivyo yeye peke yake ni yetu.
Mavazi walikuwa wanavaaje?
Mavazi alikuwa anataka sana sana jifunge kitambaa, naona jifunge kitambaa, nguo ikue, yani sana sana ujifunge kitambaa. Hiyo ndio alikuwa anataka sana sana.
Na wanaume?
Wanaume ni hivyo tu.
Hawavai kanzu?
Yeye ndiye alikuwa anavaa kanzu. Yeye ndiye alikuwa anavaa kanzu. Na asipovaa kanzu hakuna unabii itatoka.
Uko serious?
Akiwa tu ako plain, amekuja tu kwa kanisa leo ameona akae, hawezi. Lakini akivaa, alikuwa na kanzu ya papo, Bluish na white, hizo tatu.
Mm.
Kama hajavaa mnajua leo hakuna unabii. Sasa tulikuwa tunashangaa kwa hizo manguo nini? Ash,
Kuna nguvu katika hizo manguo.
kuna nguvu katika hizo manguo.
Lakini cha kushangaza, endelea tu.
Haya. Na hakuwa ako na mke, ako na watoto, lakini hawezi kuwatambulisha. Kwa maana yeye alikuwa akiona tena msichana mzuri hampiti. Mpaka ndugu yangu mwingine akauliza, kwani mpasta? Lakini tulikuwa tunamfunika ndio watu wasijue ni nini, lakini lazima tu.
Mm.
Yaani alikuwa pia bado msherati, lakini nashangaa Mungu atataka kutumia kabisa ukiwa mko msherati kweli?
Mm. Mm. Mm.
Hakuna. But alikuwa amefunika watu kabisa, akae ni mzuri, akikuongelesha unaona ni malaika anaongea, lakini
Mm. Sasa hivi unashiriki wapi?
sasa hivi niko na kanisa la shiriki
Okay. Mhm. Kuna mahali unahudumu?
na hudumu hapo tangu niingie hapo,
Mhm. Mm.
na bado ni vile niliingia na hiyo kitu ilikuwa inanisumbua sana, hiyo ya vifo. Bado nilikuwa nimekaa sana, nimeona hii kitu itakaa muda tena ianze, ndio nikakimbia upande ule.
Mm. Mm. Mhm.
Na vile nilienda hapo, hiyo hatujawahi ona vifo tena.
Mhm.
But ilikuwa tu vifo zilikuwa hivi from 2000 and tukikaa miaka 2 hatujaona, watu wawili watakufa hiyo mwaka, watu wawili kwa mwaka.
Mm. Mm.
Tukikaa duration ya 2 years.
Mm.
But ilikuwa tu a year after year, a year after year. Na ukikaa duration ya 2 years ufikirie hiyo kitu imepotea, kumbe inapanga watu wawili.
Mm. Mm. Mm.
Hivyo inalipiza na ile ingine.
Inalipiza na ule mwaka ambao ulipita.
So ikaendelea hivyo sana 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 sana.
Mhm.
But tangu niende kwa hiyo kanisa yenye niko, sijaiona.
Mm. Mm.
Sijai.
Mnaomba Mungu wa kweli.
Tunaomba Mungu wa kweli. Sijaona ubaya vile.
Na ndugu zako je?
Sasa ndugu zangu, tuliambiana hivi tukaona hapana.
Mhm.
Kwa maana tulisetiwa mahali tulienda na tukaingia mahali pamoja ambapo hata kumbe haitakikani.
Mm.
Hata heri kaa mahali we mwenyewe uta invite mtu wako akuje aone ni wapi mahali unaenda.
Mm. Mm.
Kama utaangamia, angamia hapo mahala we mwenyewe. Kwa maana mapasta siku hizi wengi hawaaminiki.
Mm. Mm.
Wengine wako na nguvu zenye si za Mungu.
Mm.
Kama mahala hapo tulienda na tulienda wengi, wengi tuliangamia. Watu karibu 6, 7, 8 wameangamia mahala pale. Watu wa nguvu, si watoto wadogo.
Mm. Mm. Umesema kuna watu ambao walitoka kwa hilo kanisa.
Watu walitoka kwa hiyo kanisa wengi, hata kuna wenye bado wana nikikutana nao, mi huko nilitoka niliona kama nimefilisika, kazi hakuna.
Mhm. Mm. Mhm.
Wengine hata tumelaaniwa, wanasema tuzunguke tutarudi tu. Yaani hivyo, ambia oh, hiyo msemo tuliambiwa, bado kumbe anasema tu mpaka saa hii.
Mm. Mm.
Hata kuna wengi nakutania mahali na shiriki, nasema ai huko tulitoka, ai huko tunaona kama tulifilisika.
Mm. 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 Mhm.
So kuna kanisa unaweza enda utafilisika, si ya Mungu.
Mm.
Kuna ingine utaenda ndio, hata kama kuna mambo ingine haitafanyika, ingine unaona.
Mm.
Lakini kule bado nakataa. Mahala hiyo kanisa iko mahala
Kwa sababu pesa yako umetoa kwa madhabahu ambayo si ya Mungu.
si ya Mungu, ninarudi inakukula.
Mm.
Inarudi inakukula.
Mm. Mbona uliona ni vema ukazungumze? Unajua hili si suala ambalo najua kuna washirika wengi walikuwa mahali pale, lakini wewe umejitolea uweze kuzungumza. Mbona uliona ni vema ukazungumza?
Nimeona nizungumze kwa sababu
Mm.
wengi wameangamia.
Mm.
Na ukisikia yenyewe mtu akikwambia nilikuwa mahali kwa kanisa lakini sioni mambo yangu ikienda vizuri, ninawaambia mimi nilishuhudia na macho.
Mm. Mm.
Ni ukweli. Ni ukweli. Ni ukweli utaenda kwa kanisa utafilisika.
Mm. Mm.
Ni ukweli utaenda kwa kanisa utaona maafa.
Mm.
Ni kweli utaenda kwa kanisa ukute mambo yako vile ilikuwa inaenda iendi. Utawekewa hata Shadow ingine yenye hukuwa utarajie kukua nayo, na utazunguka nayo mpaka milele, kwa maana ni kama maagano imefanyika.
Mm. Mm. Mm.
Sasa naambia watu wajihadhari sana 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 kwa hizi kanisa, sana sana kanisa zenye zinaona kuna watu ni kama kuna vitu wanaona, ni kuona wanaonea mambo ingine, si hata ni Mungu anaona.
Mm. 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 Watu waombe Mungu, wasome Biblia, waelewe neno, wafunge, waombe.
Kwa maana wasome Biblia. Usikimbilie tu nataka kuona.
Mm.
Utaona na kile ambacho unakula kifungwe. Utaona na mahali unatoka pafungwe.
Mm.
Utaonwa mahali hata kazi ulikuwa nayo kubwa, na mwisho utaenda kwa mchanga na usaulike.
Mm. Mm. Huyo mchungaji unaweza mwambia nini? Ika happen anapatana na hii video ama washirika wa mahali pale, unaweza mwambia?
Huyo mtu kama ataape na ameniona tu hivi, anajua na sijabadilika, namwambia asiendelee kudanganya watu.
Mm. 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 Mm.
Juu kuna mahali pengi sana alifukuzwa, akipeleka pahala kanisa fukuzwa, akienda hivi anafukuzwa, akienda hapo Mzuru akafukuzwa, akaenda wapi, kila mahali.
Mm.
Na anasikia nikisema awachane na watu, awachane na mtu aende mahali roho imemtuma.
Mm. Mm. Mm.
Kwa maana amefungia watu mahali ni hapo.
Mm. Mm.
Hata heri sasa hata yule atakufia Shakahola kuliko uko mahali ni kama wewe umekufa, lakini unatembea lakini ulikufa.
Mm.
Unatembea lakini umekufa.
Mm.
Na hiyo ndio mbaya, hata heri sasa ukufe.
Mm.
Jua kuna vile anafunga, na ukikataa kusikia mambo yake atakuweka kwa mchanga. Yeye mwenyewe anajua vile anafanya, kwa maana Mungu aliye juu mbinguni amesema tukae miaka 100.
Mm.
Hiyo ndio miaka Mungu aliwekea watu wakae miaka 100, lakini anasema miaka zingine hizi ndogo zenye mtu anakufa, hiyo that's a curse. Anasema ukikufa miaka zikiwa bado ni changa, hiyo ni laana, lakini miaka zenye miaka za kwenda juu kule ndio za Mungu amekuwekea.
Mm. Premature death. Mm.
So
Mm.
naambia watu tusikimbilie maono, soma Biblia, omba tu Mungu.
Mm.
Mungu anasema katika kitabu cha Filipi 4, ukienda hapo 5-6, anasema tusijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno ni kusali na kuomba.
Mm.
Yeye ako karibu. Unaona, Mungu ako karibu nasi.
Amen.
Na vile Mungu ako karibu nasi, tusijisumbue kukimbia kwa manabii. Utakimbia unasema niko kwa manabii fulani, na kumbe huyo ndiye anakupeleka kwa nguvu zingine za giza.
Mm.
Kumbe huyo ndiye anakupeleka kwenye sio kuzuri.
Mm.
Madada zangu walikufa, mandugu zangu wakakufa kwa sababu ya kukimbilia. Unasema unakimbilia mahali unapata usaidizi, kumbe hiyo usaidizi ndio sasa wewe ndio unajiingiza kwa mambo.
Mm. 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 Mm.
But kutokea sasa 2017 18 hapo mpaka saa hii sijaona ile ubaya vile.
Mm.
Ni vile tu labda hiyo shadow, mambo yenye labda ilisemwa nikaliliwa mahali nikafungwa, hiyo bado imefungia.
Mm.
Lakini mambo ingine
Mm. Lakini hakuna kitu ambacho kinashinda Mwenyezi Mungu. Labda tukienda kumalizia, watu wazingatie yepi wanapofanya maamuzi ya kuingia kwa kanisa
Watu kitu ya kwanza
ama kubadilisha kanisa, unatoka kanisa hili unaenda kanisa lingine. Mm.
kwanza waende hapo wasome hiyo ni spirit, hiyo ni roho gani iko hapo.
Mm.
Sana sana waangalia hao ni madhabahu na watu wenye wako mahala pale ni watu wa aina gani, na huyo mtumishi anakaa mtumishi aina gani?
Uelewe ni madhabahu gani yanaabudiwa mahali pale. Mm. Mm.
Ni wa kunyanyasa watu, ni unajua kuna wengine atakuona sasa uko nacho, yeye atataka akunyang'anye kile, yeye akuwe nacho, wewe ubaki hauna.
Mm. Mm.
Na wengi watumishi sana sana, wengi wenye juu, ilifika mahali nikaanza sasa kuona hapana, hebu nione mahala tulianzia na hii roho, hii roho iko kwa hii kanisa ingine.
Mm. Mm.
Ukienda ukirelate Kwa hizi kanisa, kuna kanisa zingine zingine na zingine zenye nilienda before niende kwa yenye niko nayo.
Mm.
Nikaona hapana, hapa kuna vile kuta watumishi wengine anakuombea, lakini ukipata na usipopeana itarudi atarudi haribu.
Mhm. Wanafanya hivyo. So huyu alikuwa anafanya hivyo.
Huyo alikuwa anafanya hivyo
Mm.
ndio ufiriziko kae hapo, unaona, na kubrainwash aone sasa ni yetu.
Mm.
Ukiongea huyo huyo hakuangi hivyo. Kwa nini ameku brainwash ukae hapo hivyo? Lakini ukianza kutoka utoke kabisa, ndio atakufuata sasa.
Mm.
Ndio anajua huyu ni kama amejua siri, amejua siri yenye nafanya.
Mm. Mm.
So ukijua umeona hapa si pazuri, ndio usiende hata toka tu.
Mm. Mm.
Kwa maana si tulikuwa tunaona na tunakimbia tena kumwambia, sisi hatuoni kama hapa ni mahali pazuri. I think hiyo ndio ilikuwa ina kumbe kumbe usiseme.
Amungemwambia. Mm. Mngeenda muombe tu.
Muende muombe na muende kabisa. Usiseme ndio ashangae hao watu walienda nini.
Mm. Mm.
Lakini kumbe ukienda urudi kuuliza, hapo ndio kumbe unakosa.
Mm.
So naambia watu tuangalie ni kanisa gani unaenda,
Mm.
roho gani iko mahala pale.
Mhm.
Kama hutaona ufiti mahala hapo, toka tu polepole,
Mm. Ni kweli.
hata jiombee.
Mm.
Ingawa ndio natakana tunakaa mahali pamoja, tunaomba wote, tunakusanyika kuomba, lakini jiombee kwanza
Mm. Mm.
so that hata ukipatana na kama mnabii mwenye nilipatana naye mwanzo, uwe umejikava, umeomba kabisa, umejiweka the armor of God, umejikava na maombi kabisa.
Mm. Mm.
Ukienda pale mahali juu, wakati sasa tulienda after miaka kwenda hapo mahali, kumbe bado anadanganya watu. So unaona unabii hii kutoka.
Mm.
Anasema kuna watu wameingia hapa, kuna nguvu zingine zimeingia hapa, kuna nini, yani nikakuwa hivyo.
Mm. We, umeolewa sasa hivi?
Sijaolewa.
Mhm.
Sijaolewa.
Labda sasa hivi watoto wako wote ni wangapi?
Sasa wote ni wanne, wasichana watatu na kijana.
Mm.
Wote niko nao, nimekaa na hao hivyo.
Mm.
Nimekaa kama tu hivyo single mother.
Mhm.
Na kuna naweza ambia hata watu wasio wanaona single mother wanachukia ama wanaona maybe ni kupenda kwao, si kupenda.
Mm. Mm.
Saa zingine unaingia kwa ndoa na kumbe labda hiyo ndoa si yako, ama ulikimbilia tu maisha.
Mm.
Maisha hayo yakikupiga, unaona sasa watu wasikimbilie. Hata heri kukaa. Nilikuja kuona heri ukae kuliko ukimbilie.
Heri uchelewe kuliko kutangulia mapema.
Heri chelewa. Kutangulia sio kumbe kufika.
Mm. Ni kweli. Kwa hivyo una mpango ama uliamua ukae hivyo hivyo ulee watoto wako?
Kutangulia sio. Sasa sijaamua, but vile naongea vile nasikia nikisema labda kuna kishado kiliwekwa tu, na hiyo kishado hata ndio kimefanya saa zingine naona hebu acha nijaribu hapa, ama hiyo kitu inaweza niondokea.
Mm. Mm. Kukuzuia. Mm.
Unaona haiondoki kabisa, iko.
Mm.
Saa hiyo tu unaweza, si ndio nakwambia unaweza enda mahali ufungwe kabisa.
Mm.
Utafungwa hata ukikutana watu, wewe watu wakuoni, unatembea tu.
Mm. Mm.
Sasa unaona hiyo ni kufungwa na ni hatari sana.
Mm. Ni kweli.
Unaweza kuwa unatembea ni kama umekufa, lakini unatembea.
Mm.
So ni hivyo tu.
Mm. Watoto wako wapi?
Watoto niko nao, naishi na hao, wamejua tu ni mama ametulea.
Mm. Unaishi na wao? Mm.
Hata hao ni mateenager, wameanza ni wakubwa.
Mm.
Wameanza, wamekuwa kuwa, nimeanza kuambia hata kama mtachelewa, heri waangalie mtu ambaye hata kuweka kae vile nakaa hivi.
Mm.
Sio ndio, si maisha mazuri.
Mm.
Ni maisha mazuri ndio,
Mm.
jiweke kwa Mungu, omba, na ni maisha ya muda.
Mm. Mm.
Sikae yani sasa ndio ukae tu ndani.
Mm.
Ukikaa ndani sana, ujue kuna kitu ingine imefanyika mbele.
Mm. Mm.
Lakini Anyway, ni hivyo.
Uhusiano wako wa watoto wako na baba yao ukoje? Wanazungumza?
Tangu sasa baba ya hawa wasichana aende na aende hivyo, hatujawahi sikia stori yake mpaka saa hii.
Mm. Mm.
Mpaka vile naongea hivi na aliacha akiwa hivi, mpaka mwingine kwa tumbo huyu nasema saa hii sasa si ako college.
Mm. Mhm. Ako college huyo mdogo.
Ako college huyu msichana mdogo ako college na aliniacha nikiwa na mimba mpaka saa hii.
Mm. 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 Na huyu baba wa pili, huyu bwana wa pili.
Tujui kama alikufa. Huyo hata ni sad news.
Mm.
Sasa huyo
Mm.
niliona hakuna haja.
Mm.
Juu hata hiyo ni kama mtihani. Uache vitu ukose hata mpaka chochote, mpaka certificate, mpaka vitu vyote ndani hakuna.
Mm.
Niliona hiyo ni sad news. Ni kujiongeza, utajiongeza mzigo.
Mm. Mama stepmother.
Step mother
Ukienda nyumbani unaenda kwa stepmother kwenyu sasa.
naenda kwetu, naenda kwetu na kuenda kwetu, hata vile nilikuwa naenda sana sana baba akikua ndio nilikuwa naenda sana.
Mm.
Vile alikufa hiyo uhusiano sio vile. Juu mabrothers wetu wote wengi tuko huku Nairobi, hatuendi sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa maana sasa ile kutualika kwetu na yeye haikukua vizuri. But tuliona kwa maana alikuwa mke wa baba, hatuwezi kumtoa mahala pale.
Mm.
Akae tu. Akae tu, yeye namwambia acha akae tu, hatuna ubaya na yeye.
Okay.
Yale alikuwa anatufanyia ubaya, yeye mwenyewe atajionea tukikuja mwenyewe.
Mm. Ni kweli. Wow, Monica, asante sana kwa muda wako, lakini kabla tumalize, tupatie ujumbe wako wa mwisho na upeane namba yako ya simu, yule ambaye anataka kukupata, labda amepitia hali kama ya kwako, anataka kuzungumza na wewe, utapatia na namba.
Mi mambo ya mwisho nasema hivi, tujihadhari sana sana kwa mambo ya makanisa. Hapo ndio bado naweka mkazo, tujihadhari. Utapata laana, ufikirie ni laana ulipata kwenyu, na kumbe ni laana ulipata kwa mtu mwingine naye mwenye tu alikuwa na mambo yake. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, tusidharau hata single mothers, tusiwadharau. Si kupenda kwao. Single mother mwenye ako single mother, jilinde vizuri, kaa kwa Mungu. Mungu ndio anasema ni baba wa yatima, hata ni baba ya wale wa separation. Unajua ukiamini Mungu na hata ukiwa separated, anakuangalia kwa maana si kwa kupenda kwako. Anajua kwa kupenda kwa mtu na tena si kwa kupenda. Sasa tujihadhari kwa hiyo yote, tuweke Mungu mbele, na zaidi ya yote tuangalie ni kanisa gani bado tu hiyo na kanisa gani watu tunaenda.
Mm. Mm. Mm.
Kwa maana bado tunasema pale mahali nilianzia mambo ya kiroho, watu wameangamia mahala pale, hata mpaka saa hii watu nikienda hata saa hii mahala pale nikimulika vile wako hawako sawa.
Mm.
Hata kama wanafanya kazi hawakai watu wako sawa, na wamefungwa mahala pale lakini hawaoni.
Mm. Mm.
Na kama anasikia vile nasema, jitoe pole pole, jitoe tu pole pole,
Mm. Mm. Wow.
jitoe.
Wapatie namba yako ya simu.
0705 821 861.
Jina ulisema ni Monica.
Monica.
Lile la pili kidogo linanipiga chenga.
Jina ni Monica.
Wow, asante sana Monica kwa muda wako. And this has been the story of Monica. Stay tuned for more stories like this to come. Bye bye.
Bye.